Wakulima wa kahawa eneo la Kabunyeria huko kaunti ya Nandi wamenufaika kwa kupewa mtambo wa kuhifadhi maziwa. Wakulima hawa ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakijishughulisha na upandaji wa kahawa sasa wanafuga ng'ombe wa maziwa ili kuongeza mapato.
Eneo la Kabunyeria lililoko Tinderet linajulikana zaidi kwa upanzi wa kahawa. Lakini kutokana na msukosuko uliokumba sekta ya kahawa, wadau wamegeukia kilimo mseto kwa kufuga ng'ombe wa maziwa.
Tumefaidika kwa kupanda kahawa na kuchunga ng'ombe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana sababu tumefaidika. Tunapata pesa ya shule, ya mahitaji ya nyumbani.
Ukubwa ulikuwa sana sana tunahusika na kahawa na kuhakikisha ya kwamba wakulima wanafanya ukulima zaidi ya kahawa wa chakula tofauti, na ili waweze kuwa food secure na nutrition secure.
Wizara ya Kilimo imewashauri wakulima kufanya kilimo mseto kama njia moja ya kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na kushuka kwa bei za mazao mbalimbali za shambani.
Siku ya leo tumepatiana kula ambayo ni 5000 liter capacity. Tumepatiana tuktuk za kusaidia kupokea maziwa kutoka kwa wakulima. Pia tumepatiana feed mixer kwa sababu tumegundua ya kwamba chakula nchini Kenya cha mifugo bei yake imepanda sana na wakulima wanashindwa kununua, na ili waweze kujitengenezea chakula chao na kuwapa mifugo wao. Na zaidi ya hayo pia tumewapea milk pasteurizer ili waweze kuuza kwa local market, na pia tumewapea milk ATMs.
Na project ama mradi wa kahawa. Leo hii tumekuja kupokea ufadhili unaowasaidia wakulima wetu kwa milk dairy value chain, na hasa katika nafasi ya kutengeneza vyakula vya kulisha ng'ombe, na pia mradi ambao unashughulikia maziwa ku pasteurize na kuuza, na pia kuchill ili baadaye iweze kuuzwa kwa processors.
Shirika lisilo la serikali la Solidaridad limewafadhili wakulima wa Kabunyeria kwa mitambo ya kuhifadhi na kusafirisha maziwa ili kufanikisha miradi ya ufugaji.
Na kama county government ya Nandi tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapanua biashara yao ya ukulima, kuhakikisha kwamba hawatategemea tu kupanda kahawa, lakini waweze kuongeza kuweza kufuga kuku, kuguza chakula ya ng'ombe, kufuga ng'ombe na waweze kuongeza mapato yao.
This facility imetusaidia wakulima wa kahawa wengi wameweza kupata mapato kutoka kwa mauzo yao ya maziwa. Watu wengi ambao huwa hawafugi ng'ombe wameanza kufuga ng'ombe hadi kwa sasa. Tulianza kupokea maziwa, tulikuwa tunasanya lita 500 hapo awali, lakini kwa sasa imeongezeka hadi lita 1200 kwa siku.
Mradi huu unanuia kuimarisha usalama wa chakula miongoni mwa wakulima wa kahawa. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, eneo la Kabunyeria, kaunti ya Nandi.